Asante kwa ajili ya taifa la Kenya. Bwana, wewe ni mwaminifu, iliupendeza moyo wako kusema ya kwamba mipaka iende hivi, na ukasema ya kwamba Apostle Wycliffe Jackson shall be a Kenyan. Tonight in the name of Jesus, I love Kenya. I embrace Kenya and I pray, oh God, the devil shall not take advantage of Kenya. Twaomba katika jina la Yesu, whatever negative interest about this land, be it political in nature, that the devil is planning against this land, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na mipango yao ikaharibike, wasababishe kufanya makosa ambayo itawasababisha wao wenyewe kupigana na kuuana katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, Proverbs 21 verse 1 inasema kwamba moyo wa mfalme uko katika mikono yako, wewe unacheza nao unavyotaka na kuelekeza mahali ambapo wewe mwenyewe unataka. Naomba katika jina la Yesu Kristo iupendeze moyo wako to heal our government. It is our father today. It is our mother today. It is our administration today. Father, use this government to be a blessing to our lives, to be a blessing to this economy. Use this government in a unique way, oh God. Naondoa roho ya usiasa, machungu ya moyo, hasira katika midomo, matamshi ya matusi on the internet. And I pray again for this government. Peace be still. Peace be still. Peace be still. Baba, kwa the opposition, I pray in the name of Jesus, weka moyo wa utu ndani mwa vifua vyao, moyo wa mzazi, na tuombe kwa jina la Yesu ya kwamba mtoto wa Mkenya hataathirika. Hakuna damu tutakayomwaga, hakuna kampuni itachomwa, mtu apoteze kazi. Kwa jina la Yesu Kristo, jitwalie utukufu unaporejesha Kenya. Thank you for what you are able to do. And that's why we pray that this grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall be with us here in Kenya now, tomorrow, and forevermore. Amen. God bless Kenya. God bless Kenya. God bless.